This is Mtumba. Welcome so much to my DM. I mean your DM actually. Unanitumia DM zako hapa nazipitia vizuri. Maswali yako ya Kiingereza actually nayapitia vizuri alafu nayajibu kwenye public ili kila mtu aweze kupata faida, sio? So ningependa kuwakaribisha wote kwenye darasa letu la kuonana physical class ambayo inapatikana hapa Sinza Palestina, lakini pia tuna online course. Darasa masomo ambayo yanafundishwa darasani ndiyo hayo hayo ambayo yanafundishwa online. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya mwanafunzi ambaye anajifunza darasani na mwanafunzi ambaye anajifunza online. Masomo ni yale yale, ada ni ile ile, lakini pia unaweza kujifunza online kama umebanwa na ratiba za kazi au uko nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania. Tofauti kati ya such na so. So such na so zinafanana sana. Tofauti yake ni nini? Hebu tuziangalie hapa. Such na so zina maana moja tu ambayo ni sana. Such inatumika wapi? So inatumika wapi? Okay, tunatumia such na kivumishi pamoja na jina. So such inatumiwa na adjective pamoja na noun. Kwa mfano, maybe who is a good dancer in Tanzania right now? Maybe Msami is such a good dancer or Mose Iyobo is such a good dancer. Kwa hiyo tumetumia such alafu a good dancer, good ambayo ni adjective alafu dancer ambayo ni noun, right? Lakini maybe he is such a handsome boy. Such handsome ambayo ni adjective alafu boy ambayo ni noun. So such tunatumia na adjective pamoja na noun. What about so? So tunaitumia wapi? So tunaitumia na adjective pamoja na adverb, right? Tunatumia so pamoja na adjective pamoja na adverb. Kwa mfano ukisema safari yetu ilikuwa nzuri sana, our trip was so nice. Our trip was so nice. Maybe Craig David sings so well. Craig David anaimba vizuri sana.